Comrade Masumbuko, katibu wa wazazi wilaya ya Ubungo, hongera sana kwa maandalizi mazuri. Una lipi la kuambia wana CCM wananchi kutokana na swala hili la sensa katika kata ya Manzese?
Uchungu wa mwana, Ubungo yetu, fahari yetu. Ndugu mwanahabari, sisi jumuiya ya wazazi leo tunahitimisha siku ya kuwashawishi wananchi kwenda kuhesabiwa, kwani kuhesabiwa ni kitu muhimu sana. Kuhesabiwa ndio kunatufanya tutengeneze bajeti ya taifa, tutengeneze jinsi gani tutapata madawa yanayotosha, lakini chakula na huduma mbalimbali. Kwa hivyo kuhesabiwa, nchi zote duniani zinafanya zoezi hili. Kwa hivyo sisi wa Tanzania kesho 23 ndio siku muhimu, tutaandikisha Tanzania nzima. Kwa hivyo sisi jumuiya ya wazazi leo tumefanya siku ya kwenda kuhamasisha wananchi ili waweze kujiandikisha katika zoezi hili.
Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Yupo kiongozi wa Manzese,
Mimi
Mheshimiwa Katibu. Haya, karibu ongee na wananchi kuhusu swala la sensa. Karibu, ujitambulishe majina yako na cheo chako na kata yako.
Uchungu wa mwana. Mimi naitwa Fatuma Selemani Bozeni, ni katibu wa wazazi kata ya Manzese. Manzese tuko tayari kuhesabiwa. CCM oye!
Mwambie walete vitu hapo. Mnampenda mumpendi? Mnampenda nani?
Wazazi wa kata ya Manzese wanakumbushia.
Wazazi wa kata Manzese wanawakumbushia tarehe 23 mwezi wa 8 kuna sensa. Sensa ni msingi wa mipango na maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, rafiki maendeleo ya taifa. Jiandae kuhesabiwa. Ubungo wetu, fahari yetu, fahari yetu, Ubungo wetu. Tanzania oye!
Asanteni sana.
Kwenda Mnazi Mmoja, sasa tuko Mwembeni, tunaelekea Midizini, Muungano, Mvuleni, Uzuri Manzese, chakula bora, tupendane na Kilimani.
Mwenyekiti hayupo hapa, nafikiri ana majukumu, lakini katibu wa wazazi yupo na mjumbe wa mkoa yupo, wenye viti wote nafikiri wa matawi wa wazazi wapo na makatibu mpo. Mimi niwashukuru kwa jinsi mlipojitolea leo kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Kubwa zaidi ni ile ya sensa ya kesho. Na nyinyi nashukuru jumuiya zote, wameanza vijana, UWT, na nyinyi leo mmemalizia kama wazazi. Lakini leo nyinyi mmemaliza kwa tambo kubwa kama wazazi. Kila nilipopita nimeambiwa wazazi wamepita hapo, na kweli vumbi linaonekana. Kwa hiyo endeleeni na moyo huo. Naomba sana jumuiya hii iwe mfano kwa jumuiya zote zilizobaki, kwa sababu hii ndio jumuiya kubwa kuliko yote. Chama cha TANU kilianza na jumuiya ya wazazi, ikaja UWT, baadaye ndio ikaundwa umoja wa vijana.
Kwa hiyo lazima mjielewe, nyinyi mko sambamba katika yale mafiga matatu. Nyie ndio figa la kwanza, la pili ni UWT, la tatu ni vijana. Vijana wameletwa ile waje walinde hizi jumuiya mbili hizi, UWT na wazazi. Na vijana kazi yao ni hiyo, ni ulinzi. Kwa hiyo mimi nisiwe na maneno mengi kwa sababu nyie mmetembea matawi 10 yote, hongereni sana. Sina cha kuwapa, kazi zetu ni za kujitolea, na nyinyi siku yote mkiitwa basi muwe tayari kwa kujitolea. Asanteni sana.